Naam. Sasa tuingie sehemu yetu ya pili ya muhadhara wetu. Sehemu yetu ya pili ni kutaja matusi. Tukisema matusi mshaelewa eh? Matusi, laana, kufuru, maneno machafu ya Mashia dhidi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi hapa nina vitabu zaidi ya 12. Ndio. Nilikuwa ninakusudia kufanya vitu viwili. Tutaje riwaya za maimamu alafu tutaje kauli za wanawachuoni. Sawa. Sasa sijui tuchague zipi. Nyinyi mnasema maki ni nyingi. Riwaya ziko 5 za maimamu ambazo ziko mbele yangu hapa, 5. Na vitabu vya wanawachuoni vipo 10. Tufanyeje? Zote haziwezekani, maana ni nyingi. Sasa mimi nitasoma riwaya mbili tu kwa maimamu hapa. Sawa? Mbili tu nitasoma mbili. Alafu kule kwa wanaochuoni pia tutachagua kama kauli mbili tu hivi za wanaochuoni au tatu. Umeelewa? Sasa hapa ndo nafikiri nisome ipi na niache ipi. Tumefahamu maana ya kutukana na hukumu ya nini ya kutukana. Tumefahamu sahaba ni nani na yule ambaye sio sahaba. Tumesoma msimamo wa ahli sunna wal jamaa juu ya masahaba. Tunawapenda sana masahaba wetu. Kwa sababu wao ndio kiunganishi kikubwa baina yetu sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kumtukana sahaba ni kuitukana dini. Ukishamtukana Abu Bakari, Umar na Uthman, Abu Huraira, Anas bin Malik, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, hii dini tutaichukua wapi sasa? Tuichukue kwa Abdullah bin Saba. Bas, hakuna sehemu nyingine tena kuchukua dini zaidi ya kwa Myahudi. Sasa kipindi mimi nachagua zile riwaya, kwanza sikutaka, kipindi tunachagua riwaya, sikutaka kunukuu kwa aliyenukuu. Umeelewa? Kuna kunukuu kwa aliyenukuu. Mimi utaratibu huo sina. Yaani mimi ninapotafuta riwaya ya mwanachuoni wa Kishia, sitaki kuinukuu riwaya kwa aliyenukuu. Mfano kama vile mimi nimeandika hichi kitabu, nikanukuu riwaya za nani? Za Mashia. Au kuna mtu kaandika hichi kitabu kanukuu riwaya za wanachuoni nini wa Kishia, hata kama ni shekhe wa sampuli gani, mimi ninapotaka kuithibitisha ile riwaya nataka niende kule kule aliponukuu yeye, ipo. Ndio uadilifu huo. Sasa hizi riwaya tunazozitaja sisi hapa ni riwaya ambazo zipo ndani ya vitabu vya Kishia. Niliwaambia hivi, sijaja na kitabu cha Ahlus Sunna hata hicho, labda hii kamusi pia, kamusi sio ya Ahlus Sunna. Hii sio kamusi ya Ahlus Sunna, hii kamusi ya Kiswahili imetolewa na Oxford. Kwa hakuna kitabu cha Ahlus Sunna, vyote vya Mashia. Sasa kitabu cha kwanza ni kitabu hiki hapa, kinaitwa Kitabu Sulaim. Kitabu Sulaim, Kitabu Sulaim ibn Qais al-Hilali ndio kinavyoitwa. Kwa jina lingine kinaitwa Asraru Ali Muhammad, siri za familia ya Muhammad, siri. Sasa hapa hatuzungumzi Uislamu, tunazungumza Ushia. Labda nisimame kidogo kwanza. Ni hivi, kwa nini sisi tunafanya hili jambo? Mashia huwa hawautangazi ushia uliomo kwenye vitabu vyao. Hawautangazi kabisa ushia uliomo ndani ya nini? Ndani ya vitabu vyao.
Kwa sababu wakiuzungumza ushia uliomo ndani ya vitabu vyao, hakuna mtu wa sunna yoyote atakayekuwa shia. Hata teja. Hivi teja ana akili? Teja hana akili. Yeye afikiria unga tu basi. Ndio maana ana uwezo kumibia mpaka mama yake vitu akauza ili apate nini? Unga. Hana akili huyu. Lakini pia teja akielezewa ushia pia haukubali. Atakataa, siwezi kukubali ushia. Akielezea ule ushia ule ndani ya nini? Ndani ya vitabu, hawezi kukubali. Sikwambii mvuta bangi ambaye kuna wakati mwingine anakuwa na akili timamu, si ndio? Wao mlevi au mla mirungi, hawezi kukubali kuwa shia. Sasa sisi tunachokifanya ni kuuzungumza ushia uliomo ndani ya vitabu, na wala mimi huwa siamini ya kwamba nikizungumza hapo utaniuliza maswali. Utauliza maswali ya nini? Kitabu cha kishia, si ndio? Kama nyinyi mtakuwa mna maswali, kaulizeni mashia. Mimi nasema maswali ya nini? Mimi nimetoa vitu kwenye vitabu cha kishia. Na kama mashia wapo ndio wanataka watujibu. Na kuna haja gani ya kujibu? Sisi tunawatangazia ushia wao. Jamani, ushia ndio uko hivi. Kwa yule ambaye anaingia katika ushia ajue anaingia wapi. Sio kaingia kichwa kichwa tu. Kadhania watu wanampenda sana mtume. Hakuna lolote. Hakuna lolote. Sasa nitakayozungumza hapa kuanzia hivi sasa ni yale wanayozungumza mashia sasa. Sasa hichi kitabu kinaitwa kitabu Sulaim bin Qais al-Hilali Asraru Ali Muhammad. Mimi sitaji vitabu vya wanaochuoni wa Afrika Mashariki, sawa, ambao wameingia katika ushia kwa ajili ya nini? Tukisema kwa ajili ya njaa inawezekana kitu tunatukana, au tunaelezea aibu zao, ambao wameingia katika ushia kwa maslahi wanayajua wao, wanajua wenyewe maslahi yao yaliyofanya kuingia katika ushia. Tutazungumzi mashia hao, wanachuoni hao, au mashekhe wa wetu ambao hata ukienda Burundi hawajulikani. Si tunazungumza ushia ulioelezewa na wanawachuoni ambao dunia inawatambua ni kina nani. Unajua kuna mashekhe wa Tanzania afu kuna mashekhe wa dunia kwenye kila madhhabu. Sawa? Kwenye Ahlus Sunna tuna mashekhe wetu wa Tanzania ambao ukienda ukivuka tu nje ya mji kama vile hapa Arusha, sisi na mashekhe wetu, ukitoka nje ya Arusha yeye sio shekhe, si lolote si chochote, lakini akiwa kwenu shekhe. Alafu tuna mashekhe wa Tanzania, si ndio, ambao wakitoka nje ya Tanzania wenyewe ni wanafunzi tu kama wanafunzi wengine. Alafu tuna mashekhe wa dunia, yani mtu kama vile Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, yule ni shekhe wa Sham peke yake, yule ni shekhe wa dunia. Yani mahala popote ambapo jua linachomoza, sawa, linaangaza jua na kuna watu wanaishi Waislamu, wawe ni masufi, wawe ni wa ahlu sunna, wawe dhehebu lolote, Albani wanamjua ni nani. Sasa kauli ya Sheikh Albani anapozungumza si tofauti na kauli yangu mimi na kauli yako wewe. Sisi tumeelewana? Sasa hawa tunawataja majina yao hawa si kama vile hawa mashekhi wa humu Arusha humu. Sawa? Hawa ni mashekhi ambao huwezi kunyanyua mdomo ukawazungumza kwa ubaya hawa. Hawa ndio wenye ushia wenyewe. Sasa hichi kitabu wanasema hivi, wakimsifia huyu mtunza kitabu hiki, At-Tabi'i al-Kabir min ashabi amiri al-mu'minina wal-imamayn al-Hasanayn wal-imam Zain al-Abidin wal-imam al-Baqir alayhim assalam. Huyu ni tabi'i, mfuasi mkubwa, na katika ni mfuasi mkubwa wa Ali amiri al-mu'minin na Hasan na Hussein na Ali ibn al-Hussein na Muhammad ibn Ali. Wanachuoni maimamu wangapi? Watano. Huyu ameishi na maimamu watano wa Kishia huyu. Alafu kwenye kafa la juu hapa anasema awwalu musannafin aqaidi Sawa, hadithi tarikhi wasala ilaina min alqarn alawwal. Hichi ni kitabu cha kwanza cha kihistoria, cha kihadithi, cha kiitikadi kilichotufikia sisi. Sisi kina nani? Mashia. So sisi ahlu sunna, Mashia kutoka ni karne ya kwanza Hijiria. Hichi ni kitabu nambari 1. Hichi kitabu ninakitunza kuliko hata roho yangu, sababu kikipotea hiki si utakitoa wapi tena? Usiniulize ulikitoa wapi. Haya masuala achana nayo. Sasa huyu bwana amenukuu riwaya kutoka kwa Salman al-Farisi. Sawa? Salman al-Farisi. Salman al-Farisi anasimulia riwaya kutoka kwa Ali bin Abi Talib katika ukurasa wa 162. Anasema hivi, faqala Ali, hadithi ni ndefu. Faqala Ali, amesema Ali, inna an-nasa kullahum, hakika watu wote, irtaddu ba'da rasulillah sallallahu alayhi wa alihi, waliritadi baada ya mtume, ghairu arba'a, kutoa watu wanne ndio hawakuritadi. Watu wote waliritadi. Watu wanne ni kina nani? Kuna riwaya nyingine tutaisoma ikifafanua hao watu wanne ni kina nani. Kisha akaendelea Ali, jamani hawa ni mashia, so sisi. Sisi ahlu sunna hatuamini haya mambo. Unaelewa? Ni kama vile Wakristo wakiwa wanacheza kanisani, si ndio dini yao hiyo? Sisi hatuikubali. Kwa hana yazungumza haya, usije ukaamini ya kwamba ndio itikadi yetu sisi. Sisi tuna yule shekhe alisema anataka aletewe kitabu kimoja kinachotusi masahaba. Tumeshaelewa maana kutukana ni kumuelezea mtu kwa jambo ambalo yuko nalo au hayuko nalo, wataka kuvunja heshima yake, ndio maana kutukana. Sasa huyu bwana anatuambia ya kwamba eti kuna riwaya kutoka kwa Imam Ali inayoelezea kwamba inna an-nasa kullahum, hakika watu wote, irtaddu, waliritadi, baada rasulillahi, baada ya mtume sallallahu alayhi wa ali, ghairu arba'a, kutoa watu wanne tu ndio hawakuritadi. Inna an-nasa, hakika watu, saru, walikuwa, baada rasulillahi, baada ya mtume wa Allah kufariki sallallahu alayhi wa ali, bimanzilati Harun, katika manzila ya Harun, wa man tabi'ahu, na wale waliomfuata Harun, wa manzilatu al-ijli, wa manzilati al-ijli, na katika manzila ya ndama, wa man tabi'ahu, na waliomfuata ndama. Umeelewa kwanza hapo? Baada kwanza watu walirtadi baada ya mtume kufariki, watu walirtadi. Hawa walioritadi hawa walikuwa katika manzila ya Harun. Harun mwamjua, mtume wa Allah Harun alayhi salam. Kwa hiyo kuna watu baada ya mtume walikuwa katika makundi hayo mawili. Kuna watu walikuwa kama vile Harun na waliomfuata Harun, na manzila ya ndama na waliomfuata ndama. Najua bado kuna kama vile unashangaa shangaa hivi. Sio tumalizie riwaya ndio huo mshangao utaondoka. Akasema fa Aliyun fi shibhi Harun, Ali yupo katika mfano wa Harun, wa Atiq fi shibhi al-ijli, na Atiq ni nani? Humjui. Atiq yupo katika mfano wa ndama. Wa Umaru fi shibhi Samiri, na Umari yupo katika mfano wa Samiri. Yule shekhe alisema niletee kitabu kimoja tu Kinachomtukana nani? Sahaba kwa jina lake. Cha kwanza ni hiki, na hiki ni kitabu cha kwanza tunakupa wewe shekhe wa Kishia, na ndiyo kitabu cha kwanza katika vitabu vya Kishia. Wenyewe wanasema hivi, ni kitabu cha kwanza cha kihistoria, cha kihadithi, cha kiitikadi kilichotufikia sisi kutokea kwenye karne ya kwanza. Kwa maswali yote kuhusu kitabu kwa waulizeni Mashia, msiniulize mimi. Sasa huu msamiati aliotuletea kwamba watu baada ya mtume walirtadi, ina maana anatuambia vipi huyu bwana? Masahaba walirtadi. Masahaba walifanya nini? Walirtadi. Kuritadi ina maana ya kwamba walikuwa ni Waislamu, wakati Uislamu wakaingia katika ukafiri. Kwa masahaba wote unaowajua wewe ni makafiri, si Waislamu, isipokuwa watu wanne. Hawa walikuwa ni Waislamu, walibakia katika msimamo wao. Sasa hawa wengine hawa, tukitoa hawa watu wanne, walikuwa katika mfano wa Harun na waliomfuata Harun, na ndama na waliomfuata ndama. Ali anafanana na Harun. Anakusudia nini? Nabii Musa alayhi salam aliondoka akaenda kwa Mola wake kuzungumza na Mola wake, akamwambia ndugu yake Harun hivi, niangalizie hawa watu wangu hawa. Harun alipokuwa akiwachunga wale Banu Israili, akatokea bwana mmoja anaitwa nani? Samiri. Samiri akatengeneza sanamu la ndama, akamwambia hadha ilahu Musa, jamani, huu ndio Mungu wa Musa. Sawa. Akafanya da'wa huko, akachota kundi katika Banu Israili, wakaanza kuabudu nini? Yule ndama. Sawa. Sasa huyu bwana anatuambia hivi, Ali ni mfano wa Harun. Harun alipambana akabakia na watu wachache sana ambao hawakuingia katika ule mtihani wa Samiri. Sasa Ali anafanana na nani? Na Harun. Maana baada ya mtume kufa alikuja Samiri ambaye ni Umar. Sasa akasema wa Umaru fi shibhi Samiri. Alikuja Umar kama vile Samiri. Sasa mtume sikaondoka na Musa naye aliondoka. Musa aliondoka akamwachia majukumu nani? Harun. Na mtume naye alivyoondoka akamwachia majukumu nani? Ali. Samiri akaja. Samiri ndio nani hapa? Umar. Umar akaja akatengeneza ndama. Samiri akatengeneza nini? Ndama. Na Umar akamtengeneza Abubakari. Ndio maana akasema wa Atiq, na yule Atiq yule amemtumia jina laqab kwa sababu Atiq si mtu anayeacha huru watumwa. Sawa? Abubakar kwa tabia kuacha huru watumwa, kwa akamtaja kwa jina hilo. Huyu Atiqi huyu ndio ndama, na Umar ndio nani? Ndio Samiri. Kwa hiyo Umar ndio alikuwa akifanya kampeni sasa watu kumkubali nani? Abubakari awe khalifa. Wale masahaba wote waliobakia wale wakaa katika mfano wa nani? Waliomfuata ndama, kama vile Banu Israili. Sasa baada ya kumkubali Samiri, akawalingania Samiri, hawakumfuata Samiri, wakaenda kuabudu nini? Ndama. Kwa hiyo Umar ndiye alimtengeneza Abubakari na akamtengenezea mazingira ili Abubakari awe kiongozi pale. Huyu Umar ni kama vile Samiri, Abubakari kama vile Samiri ni ndama. Sasa watu wakawa wanamwabudu nani? Abubakar, wakawa wanamfuata nani? Abubakar. Ali mwenyewe akabakia na watu wachache, kama vile Harun alibakia na watu wachache. Sasa hivi maneno kama haya wewe umeyasoma kwenye kitabu cha Kishia, afu anakuja shehe mmoja wa Kisufi kwenye maulidi huku, kwa kuwa shehe kachangia maulidi, unajua hawa ndugu zetu, eh? Ndugu zetu hawa ni mawahabi tu hawa, wanatuletea fitina, tusielewane. Sisi ni kitu kimoja jamani, tofauti zilizopo ni tofauti ndogo ndogo. Hii tofauti ndogo hii ni tofauti ndogo kweli?
Mtihani mkubwa sana. Hichi kitabu ni cha Kishia. Sawa? Kimehakikiwa kitabu hiki na Muhammad Baqir Al-Ansari Az-Zinjani Al-Khui. Kimechapishwa kitabu hiki Qum Irani. Kimechapishwa Qum huko Irani, huko kuna mji unaitwa Qum. Ni mji mkubwa sana katika miji ya Kishia. Sawa? Na ni katika miji ya zamani sana. Ndio kitabu hiki kimetoka. Sheikh Muhammad Abdu na mashekhe wa Kishia, kitabu cha kwanza hiki hapa. Sasa hapa kuna riwaya imesema kwamba waliritadi watu wote wakabakia watu wangapi? Wanne. Hawa watu wanne ni kina nani hawa? Hawa watu wanne ni kina nani? Hawa watu wanne ni kina nani? Kuna riwaya inafafanua hawa watu wanne. Hii inaitwa Al-Furu'u min al-Kafi au Ar-Rawdatu min al-Kafi. Sherehe kimeandikwa na mwanachuoni anaitwa Thiqatul Islami Abu Ja'far Muhammad ibn Yaqub al-Kulayni, wanamuita Thiqatul Islam al-Amin ad-Dabit, mwaminifu mwenye kudhibiti mambo ya Kishia, lakini si Ahlus Sunna. Sawa, huyu Al-Kulayni daraja yake ukitaka kumjua vizuri, maana wakati mwingine ukitaka kumjua mtu vizuri unaweza kufananishiwa. Yaani ukitaka kumuona huyu, ukitaka kujua huyu ni nani, huyu ni kama vile rais wa Tanzania. Kumbe jamaa ana cheo kikubwa eh? Tulikuwa humjui wewe, kwa unafananiziwa na mtu mkubwa. Sasa huyu Al-Kulaini nafasi yake katika Mashia, nafasi yake ni kama vile nafasi ya Imamu al-Bukhari kwa Ahlus Sunna. Nafasi yake ni kama vile nafasi ya nani? Ya al-Imam al-Bukhari katika Ahlus Sunna. Na ameandika kitabu hiki kipo katika sehemu tatu, Usulul Kafi. Amekigawa sehemu hizo tatu, kuna al-usul, kuna al-furu' na kuna ar-rawda. Kwa kuna usulu min al-kafi, ar-rawdatu, al-usulu min al-kafi, al-furu' min al-kafi, war-rawdatu min al-kafi. Sawa? Kitabu hiki kimechapishwa katika chapa nyingi sana. Kuna chapa za juzuu moja moja, sawa? Yaani usulul kafi iko peke yake, al-furu' iko peke yake na ar-rawda iko peke yake. Na kuna chapa zimekusanya sehemu moja. Jumla ziko juzuu 8. Jumla juzuu ngapi? 8. Sasa katika hii ar-rawdatu min al-kafi, katika ukurasa wa 2021 hadithi nambari 341 akataja riwaya inayofafanua wale watu wangapi? Wale watu wanne wale. Akasema an Abi Ja'far alayhi salam qala, anasema kana an-nasu ahlu riddatin ba'da an-nabiy, walikuwa watu ni wenye kuritadi, ni watu walioritadi baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam, illa thalathatu, isipokuwa watu watatu tu. Watu wangapi? Watatu tu. Faqultu, yule mpokeaji wa riwaya akamwambia, nikasema mimi kumuuliza, wa mani thalatha, hawa watatu ni kina nani? Faqala, akasema al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi rahmatullahi wa barakatuhu alayhim. Watu watatu, Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari na nani? Na Miqdad ibn al-Aswad. Bado nani? Bado mmoja ambaye ni nani? Ammar ibn Yasir. Ammar bin Yasir. Kwa wanakuwa watu wangapi hao? Wanne. Hao ndio walibakia katika Uislamu, wengine wote ni makafiri. Kwa ukichukua hao watu wanne, ukamchukua Ali, Hassan na Hussein na Fatima, unapata watu wangapi? Wanne wengine. Ali, Hassan na Hussein na Fatima wanakuwa watu wangapi? Ukichanganya na wale wanne ndio walibakia katika Uislamu. Wengine wote walirtadi. Sasa haya hawawezi kuzungumza mbele ya watu kwenye maulidi. Wamealikwa kwenye maulidi. Sasa hivi kwenye maulidi wamekataliwa wasiende tena. Sasa sijui kama wataruhusiwa au hawataruhusiwa. Wameambiwa hatuwataki tena kwenye maulidi. Sio wataenda wapi? Watabakia kwenye misikiti yao tu. Maanake wao sehemu ambazo wanazitegemea ni kwenye maulidi na kwenye khitma. Basi hapo ndo utawapata Waislamu hapo. Sasa kwenye maulidi mshapigwa marufuku, hamtakiwi. Sasa simameni muambie watu hivi, huyu Abubakari ni kafiri. Sawa? Umari ni kafiri. Semeni masahaba wote waliritadi baada ya mtume. Semeni. Sasa hili ni tusi, sio tusi? Tusi. Kwa sababu umezungumza mazungumzo ambayo yanashusha heshima ya sahaba. Na sisi mtu ambaye ni kafiri, ina maana kwamba atakutuambia kwamba yule Abu Lahab, sawa, tabbat yada Abi Lahab wa tabba, yule Abu Jahal yule, sawa, wote hawa namna mnavyomuona Abu Lahab hivi, Abu Lahab akitajwa katika Uislamu ana nafasi? Hana nafasi. Basi vile vile Abu Bakari, Umar, Uthman, sawa, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Anas bin Malik, hawa wote hawa ni kama vile Abu Lahab tu, hamna chochote. Sasa nyinyi mkikaa huku utasema Abu Lahab radhiallahu anhu, una uwezo huo? Una uwezo huo sababu ni kafiri. Sasa kama maana yake ni kama unavyoweza kuamini Abu Lahab ni kafiri, basi na Abu Bakr pia ni kafiri hivyo hivyo, kwa sababu hawa walirtadi baada ya mtume kufariki na sio masahaba, kwa sababu katika maelezo ya sahaba ni yule ambaye amekutana na mtume akamwamini na akafa katika nini? Katika imani. Hawa hawakufa katika imani, hawa wamekufa ni makafiri. Waliataka wenyewe mashia, yalikuwa hayazungumzi haya mambo, si ndio? Umeitakia wenyewe kuomba tuleteeni, kama vile anajiamini sana, tuleteeni. Haya, tumekuletea. Kitabu cha ngapi hichi kinakuwa? Cha pili. Riwaya ngapi nimesoma hizo? Mbili. Riwaya moja imetaja kwa jina la idadi, riwaya pili ikafafanua ile majina. Oh. Sio nitaje riwaya ya mwisho. Siwezi kutaja riwaya zote. Nitaje riwaya gani? Kuna kitabu hapa nimekuja nacho hapa. Hivi vya Mashia vyote hivi jamaa. Vyote vya Mashia hivi. Hamna cha Ahlus-Sunna hata mmoja. Vyote vya Mashia vyote. Hichi kitabu kinaitwa Taqribu al-Ma'arif. Taqribu al-Ma'arif. Sawa? Kimeandikwa na Umdatul Fuqaha wal Mutakallimin Khalifatu Sharif al-Murtadi fi ulumihi Abu Salah Taqi ibn Najm al-Halabi, aliyefariki mwaka 300 mwaka 447, zamani kale kabisa huko.
Hata Tanzania haijulikani iko wapi, pori tu limejaa huko. Sawa? Unajua zamani. Hichi kitabu kina matusi kitabu hiki. Acha. Acha. Sasa mimi nataka nikusomeni riwaya. Nisome tu hichi kitabu, si ndio? Katika ukurasa wa 244 Taqribu al-Ma'arif cha Abu Salah Al-Halabi, uombea wanamuita ni Umdatul Fuqaha. Sawa? Umdatul Fuqaha wal Mutakallimin, ni nguzo ya wanawachuoni wa fiqhi na wale watu wa falsafa. Khalifatu Sharif al-Murtadi, huyu ni mwanafunzi aliyekuja kushika madaraka na ilmu ya Sharif al-Murtadi. Wewe wamjua Sharif al-Murtadi, wamjua? Tuachane naye, asitupotezee muda. Sasa kwenye kitabu hiki Taqribul Ma'arif, hichi ni kitabu maalumu, hichi ni kitabu maalumu amekiandika kwa ajili ya kutetea maimamu 12 wa Kishia. Sawa? Ili utetee maimamu 12 wa Kishia ni lazima uzungumze wale wanyima nini? Uongozi. Ina maana ya kwamba wale maimamu 12 wa Kishia si ndio maimamu wanaozingatiwa? Sisi Ahlus Sunna tuwazingatii. Kwa unapozungumza maimamu wa Kishia 12 na kutaka kufanya kwamba Waislamu hawaelewe, Waislamu hawawezi kuwaelewa. Wenyewe unajua ni makhalifa wanne tu. Kwa lazima ubatilishe na uwazungumze vibaya wale makhalifa nini wa Kiislamu. Kwa kitabu hichi baada ya kuzungumza masala ya maimamu 12 akaanza kumzungumza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, kuanzia Abubakar, Umar, Uthman, kisha akamalizia na masahaba wengine. Sasa katika ukurasa 100 244 anasema hivi: wa an Abi Ishaq annahu qala, kutoka Abu Ishaq amesema, sahibtu Ali ibn al-Husayn alayhi assalam, nilisuhubiana siku moja na Ali ibn al-Husayn alayhi baina Makkah wal Madina, akiwa baina ya mji wa Makka na Madina, alikuwa anaongozana naye. Sasa alipokuwa njiani, fasaltuhu, nikamuuliza an Abi Bakri wa Umar, kuhusiana na Abu Bakri na Umar, wewe Ali ibn al-Husayn imamu wa Kishia wanne, wasemaje? Ma taqulu fihima, wasemaje kuhusiana na hawa wawili? Akasema Ali ibn Husayn, ma asa an aqulu fihima, huenda au sina wasaa wa kuzungumza chochote kwa wao. Yani sijui nizungumze nini kwa wao. Yani nataka nizungumze kidogo, lakini jambo kubwa ile lakini labda niseme kidogo tu kuhusu hawa watu wawili hawa Abubakar na Umar. La rahimahum Allah wala ghafara lahuma, Allah asiwarehemu wala asiwasamehe. Allah asiwarehemu wala asiwasamehe. Wamekosea nini wewe hawa viumbe wawili jamani? Allah asiwarehemu wala asiwasamehe.